Shati lingine hili si naona inaweza kutoka. Wewe yule baba tunavyofua chagua moja hata samaki nguo na hela yule.
Nitakuletea. Kuna la blue nzuri.
Safi niletee.
Nitakuletea.
Umesikia? Mimi ndo
We. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini mume wangu? Sasa huyu ndo yule ambaye tunashare naye kwenye kilo 50 unazoletaga. Afu ile shati sasa kwako mume wangu hivi.
Bwana, hebu njoo.
Ha?
Ngoja mimi niongee na mwanaume mwenzangu.
Unasikia? Abiria wa ngoja nimpe.
Ngoja mimi niongee na mwanaume mwenzangu.
Wewe dada.
Blaza, imekuwaje?
Ndio kilichokuleta?
Eh?
Shikamoo.
Eti. Imekuwaje?
Ni abiria nilikuwa ananiletaga nambeba nampeleka hivi, kwa hiyo ni abiria, yani anampeleka hivi.
Ni
Leo alikuwa ananiita huku bodaboda, kijiwe chetu si ni kile pale unapitaga unanionaga pale. Kwa hiyo namchukua kama hivi nambeba namrudisha nyumbani, ni abiria wangu.
Najaribu kukusikiliza sikuelewi.
Ametoka hivi amenikuta,
ananichukuaga. Ananipelekaga
Yaani
namrudisha nyumbani.
sokoni.
sielewi. Mke wangu unaelewa nini?
Ah.
Abiria
Mimi naona kama niko dunia nyingine.
Ah.
ni abiria wake, abiria wake.
Tumekaa pale barazani mimi na bibie, tunapiga story, anatoka huyo, anasema nenda dukani.
Anakuja kwenye bodaboda.
Na huyo anavyoonekana hajabeba chochote, katoka hivi hivi. Mke wangu ananiambia tumfuatilie. Ndio tumekuja hapa. Sasa hebu duka liko wapi?
Duka lipo kwa hivi kule ambapo nilikuwa nataka
Ah, kwa hivi eh. Sio hapa. Hapa kwanza ulikuwa unaongea na huyu unachukua change ili uende dukani.
nilikuwa nataka anipeleke na bodaboda maana ile duka limefungwa lile.
Dukani eh? Boda boda uchochoro huu eh.
Kwa sababu ile bodaboda si napita kwa huku.
Hilo mke wangu umelitoa wapi?
Na hiyo hotpot ilikuwa inaenda wapi?
Ili nilikuwa naenda na
Alibeba.
Wapi?
dukani.
Ananunulia vocha, ananunuliaga
Umetokaje nalo?
Nimeenda nao dukani kumwonyesha.
vocha anaweka
Ah, vocha zinakaa kwenye hotpot eh.
akibebaga.
Inaonekana na simu kibao eh, mpaka vocha zitoshi.
Unajua nyinyi hamnijui.
Hivi ngoja nikwambie kijana.
Na
Hebu njoo.
Sogea.
Hebu kuwa muwazi, huyu nani wako? Kuwa muwazi.
msikilize tu, huyu ni muelewa, huyu mzee muelewa na roho nzuri, msikilize.
Mimi muelewa sana.
Eh.
Msikilize. Yeah.
Nilishai kuua mara tatu kwenye maisha yangu, sitaki kuua tena.
Eh.
Hizo tatu mimi zinanitosha. Ni muelewa sana. Huyu nani wako?
Na shati lako umevaa?
Abiria, abiria kama abiria wengine.
Nani wako?
Naniliu.
Nani? Naniliu nini?
Abiria, abiria.
Naniliu baadaye naniliu.
Ni abiria wake.
Hivi mume wangu, hiyo kofia si ndio uliachana na babu yako hiyo? Mbona kavaa yeye?
Hii inakuaga hii ya timu hii za nani kwa ajili ya chama.
Ha? Hebu shika mama. Shika na kikitana.
Zinafanana.
Hebu. Yaani shati nimetoka nalo kwenye ubarikio. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa VIWAWA.
Eh.
Kama hili.
Mpaka hili sio kama hili.
Yanafanana kama hili hapa. Hili langu kubwa XL. Hili XL hili. Large.
Aya mama, hizi sandals.
Yaani mimi nakwambia hivi.
Hizi zangu.
Hebu vua.
Yaani dada huyu, huyu dada huyu.
Sawa. Mimi navua kwa sababu wewe mzee najua una hekima, ni mtu
Huyu dada.
Dada.
ambaye una watoto kama mimi, huwezi kunifanyia kitu kibaya.
Hebu subiri. Kumbuka tulivyokutoa kwenu.
Eh.
Mama yako alivyotuambia kwamba ili tukupe mshahara ukamsaidie.
Mhm. Eh.
Leo hii unatoa tena vyakula nyumbani, unamletea bwana ambaye ni bodaboda.
Vyakula ndio. Anapeleka dukani, dukani.
Mhm.
Sio mbaya, bodaboda ni kazi, hatudharau kazi. Lakini kwa nini usiseme tukuozeshe sisi kama wazazi wako wa mjini?
Eh.
Unaiba chakula. Na hii sio hii tu. Unamkumbuka dadangu wa Mbezi Luis?
Ndio.
Vitu vyake vilikuwa vinaibiwa.
Eh.
Vitu havikai. Jamani. Haya. Kashamaliza. Wewe wakula wali wote kama mko sita.
Amepeleka, alikuwa anapeleka yeye dukani vocha na anabebeaga.
Yeah, ana kipato maisha yake yapo vizuri.
Sina kitu mimi, sina kitu.
Ah, sisi ndo TRA.
Aha.
Huyu si ana kipato, si TRA.
Sina kitu.
Kwa nini asije kula nyumbani?
Mke wangu sikia. Huyu atajua maisha yake. Lakini ngoja mimi nimpeleke kwanza akakae polisi.
Sawa.
Sasa mnampeleka
Kufanya nini mzee?
Haiwezekani.
wapi?
Unanionea boda boda yangu kule.
Unampeleka, unampenda sana eh?
Muoneni,
Nani puto?
Mtu ananenepa kwa sababu ya vyakula vya nyumba nyingine, sio?
Utamwambia bosi boda boda mimi mwenyewe si nimemuona wenyewe.
Eh, huyo jamaa kazoea huyo.
Muona, nimemuona.
Wewe dada, wewe.
Nimezoea nini? Nimezoea nini? Nimezoea nini?
Nilikwambia mimi kwa siku
Nimezoea nini?
Nini tena?
Msikie bodaboda mwenzie.
Ehe, anasemaje?
kila siku atulingishia.
Anasemeje? Ambavyo tunaishi kwa amani.
Tunaishi kwa amani.
Ah, ngoja, acha kuongea ongea.
Huyu bwana ana kilimo chake chembamba chembamba hivi.
Ehe.
Analetea ubwabwa kila siku ubwabwa.
Aha.
Kila siku
Bwabwa lake, bwabwa lake, bwabwa nyama. Nikamwambiaje ipo siku
Na nyama analeta?
Puto.
utauponza.
Jamani, analeta
Nilimwambia.
Wakina nani?
na nyama
Wakina nani? Wanaleta kuna
mpaka
jamani.
mama hapa
nyama.
Nyama
mgaani.
Huyu hapa.
jamani wewe kaka.
Nilikwambiaje mimi?
Nilikwambia baba.
Unakula na nyama wewe kaka.
Mimi afya ni Mungu, si vyakula vyenu, si vyakula vyenu.
Nakwambiaje? Nitanenepa kama yule jamaa, nitanenepa na mimi huyu.
Jamani, nyama umekula nyama wewe kaka.
Mimi niseme.
Yaani kama nilikuwa sijai kukuona blaza.
Sasa kwa nini umekubali kula nyama?
Mke wangu, panda mgongoni twende.
Kakimbia, kakimbia.
Basi basi.
Wewe kaka wewe na huruma. Anakula na nyama.
Basi mke wangu.
Pole dada, pole dada.
Wewe kaka nyama wewe, nyama.
Kamaliza. Anaitwa nyama, ubwabwa, miguu ya kuku sangine sijui.
Jamani. Ah, naibara zangu megu.
Vichwa. Juzi.
Basi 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 basi.
Jamani.
Basi basi.
Jamani nyama.
Hebu nisaidie, njoo
Eh, ndio
Anakula na nyama jamani.
nisaidie kumbeba. Hebu nisaidie kumbeba.
Amekula nyama.
tondoke mapole.
Nyama amekula.
We. Nimpaka kwenye bodaboda au?
Eh?
Kwenye bodaboda au?
Ah! Kwanza bodaboda kwa wapi?